Waziri, wakati tunasubiri watazamaji kuja aidha kuuliza ama kutoa maoni kuhusiana na hili, na kama watakuwa tayari tunaweza tukawasikia. Kuna jambo ambalo pia limefanyika na nadhani ni mwendelezo wa utekelezaji. Kuna maeneo ambayo yalionekana kana kwamba sasa yanaweza yakapunguzwa, yalikuwa sehemu ya hifadhi labda ya mapori na mambo kama hayo. Unajua ardhi hii tangu iumbwe na Mwenyezi Mungu haijaongezeka, lakini idadi ya wananchi tunaongezeka.
Yeah.
Kwa hivyo ikaonekana kwamba sasa idadi ya wananchi inakuwa kubwa zaidi, na kulingana na uhifadhi labda baadhi ya maeneo wayaangalie kama inaweza yakapunguzwa ili wananchi waweze kutumia kwa shughuli za maendeleo. Unaona busara ya serikali imefanyika. Hili nalo sio vibaya ukalizungumza, Mheshimiwa Waziri.
Ya, kwanza napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu migogoro ya wananchi na hifadhi, wananchi na taasisi za serikali imekuwepo kwa muda mrefu sana katika umiliki wa ardhi, na maeneo mengine unakuta wananchi wameingia kwenye maeneo ya hifadhi ambayo hawaruhusiwi, lakini kuna maeneo mengine pia unakuta wanagombana taasisi labda za jeshi na wananchi. Lakini hekima ya Mheshimiwa Rais kwa kweli, kuna vijiji 975 ambavyo kwa nchi nzima ndio vilikuwa vina mgogoro, na hii ilipelekea kuanzia awamu ya tano mpaka sasa tunaendelea nayo kuvipitia vile vijiji namna ambavyo wamekaa na kuweza kubaini ni kwa jinsi gani aidha hifadhi zimeathirika au wananchi wenyewe wameathirika katika maeneo yao, na ni namna gani serikali iweze kufanya kuweza kuleta nafuu na kuondoa ile migogoro. Zoezi hilo lilifanyika, tathmini ilifanyika katika maeneo yote na iliundwa timu ya mawaziri wanane ambao walikuwa wakiongozwa na Mheshimiwa Lukuvi wakati huo akiwa kwenye wizara hii ya ardhi, na wamefanya kazi nzuri sana. Wamepitia karibu mikoa minane katika kurekebisha hayo sasa ambayo yamekubalika, nani akae wapi na mipaka iweje. Na kila wanakopita wanaongea na wananchi na wanawaambia faida za kuwa na hifadhi na namna ambavyo wanaweza wakaishi vizuri bila kuwa na bughudha yoyote, na serikali imewapa au inawaondoa katika eneo lile, na imekuwa na mapokeo mazuri ya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naam, samahani Mheshimiwa Waziri, hapana shaka.